Kutoka Arusha, Tanzania, mimi ni Abel Saidi Lowassa. Na kumetokea tukio la kusikitisha lililotikisa kijiji cha Kimyak kilichopo wilayani Arumeru mkoani Arusha baada ya watoto wawili wa kiume kutoka familia moja kufariki dunia kwa kuzama maji wakati wakiogelea jana jioni katika eneo la Kilitouch jijini Arusha. Watoto hao wametambulika kwa majina ya Abednego Joachim mwenye umri wa miaka 13 na Ebenezer Joachim mwenye umri wa miaka 9, wote wa familia moja ya Bwana Juakim Mengoru. Kifo chao kimeacha majonzi makubwa kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa familia hiyo. Asalo TV Online tumefika nyumbani kwa familia ya marehemu iliyopo kijiji cha Kimyak, kata ya Kimyaka, wilayani Arumeru mkoani Arusha, kwa lengo la kuwapa pole na kupata taarifa sahihi kuhusu tukio hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kijiji cha Kimyak ambaye pia ni msemaji wa familia hiyo, Mheshimiwa Samwel Meliyo, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa ni pigo kubwa kwa familia na jamii kwa ujumla.
Nafikiri jana mida ya saa 9 nilipata habari ambayo ni ya masikitiko makubwa kuhusiana na watoto familia ya Joakim Mengoru ambao kwa taarifa niliyopata kwamba walisafiri na mama wakafika pale sehemu inaitwa Kilitouch. Sasa kwa masikitiko makubwa kwamba tukapata kwamba wale watoto walikwenda kuogelea pale, lakini sasa ikawa bahati mbaya watoto wawili ambao ni wa kiume, watoto wa kiume wawili, mmoja ana miaka 13, mwingine ana miaka 9. Nafikiri yule wa miaka 13 alikuwa anategemea kwenda sekondari pale form 1 Mwandeti, lakini mwingine yule wa miaka 9 bado anasoma pale Bluebells. Kwa masikitiko tumepokea kifo cha watoto hao wawili. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana, sababu pia na babu yao alikuwa hospitalini KCMC, babu mzaa baba wa wale watoto, naye hayuko kwenye hali nzuri, yuko pale KCMC, alikuwa Seliani akahamishiwa KCMC. Kwa hiyo tulipopata habari hii tukafikiri ni yule babu ndio amefariki, lakini basi ni kwa bahati mbaya watoto ndio wamefariki kwa mazingira ambayo kama nilivyoelezea hatujapata taarifa kamili, lakini naweza kusema labda kuna uzembe fulani pale, kwa sababu kwenye sehemu za kuogelea pale kuna wale ni waangalizi, lakini sijui kama walikuwepo, siwezi kujua, maana na mimi sijafika kwenye tukio hilo. Nilisikia baada ya kupewa habari kwamba watoto wameshafariki, wamepelekwa pale St. Joseph, lakini kumbe walikuwa wameshafariki. Basi ndio tukapata taarifa kwa jamaa na marafiki ambao wamefika pale Mount Meru kwamba basi wale watoto wamesha aga dunia. Kwa hiyo nafikiri kwamba hebu wafuatiliwe wale watu ambao ni wahusika wa pale, kujua basi pale kwamba kweli kuna uangalizi mzuri, kwa sababu sio vizuri sana watu wakienda kutafuta huduma kule lakini hakuna uangalizi wa kutosha. Ni masikitiko makubwa sana. Sasa hivi tuko kwenye boma hilo, mazishi ni Jumamosi. Kwa hiyo nafikiri kwamba kwa kweli ni masikitiko makubwa, hatuna ila tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini tunaomba serikali ijaribu kufuatilia maeneo yale ili basi kuwepo na usalama wa watu, kwa sababu kwa kweli sio vizuri, imetusikitisha sana. Mwenye taarifa kamili angekuwa ni yule mama, lakini naye hayuko kwenye hali nzuri kutoka jana, hayuko kwenye hali nzuri kabisa. Lakini kwa marafiki zetu ambao wametupa habari hizo, ndio hizo habari ambazo tumezipata mpaka sasa hivi watoto wameshaaga dunia. Ndio tunapanga panga mazishi tuweze kuwahifadhi siku ya Jumamosi. Asanteni.
Labda kwa kawaida watoto hao wamekuwa wakienda kuogelea mara kwa mara.
Kwa kweli kwa hilo sijaweza kuuliza mpaka sasa hivi, kwa sababu wazazi wa wale watoto hali zao sio nzuri. Mama ndiye amelala hospitalini, sijui hata kama ameshatoka kwa leo, maana kutoka mpaka jana naye alikuwa amelazwa. Mzee na yeye bado hayuko kwenye hali nzuri kidogo. Hatujaweza kumuuliza hilo kwamba je, ni wazoefu wa kule, sijaweza kumuuliza maana bado tunamfariji. Hayupo kwenye hali nzuri mpaka sasa hivi.
Sifa wamiliki wa hiyo hoteli ambapo walienda kuogelea, kuna hata aliyefika kwa ajili ya kujulia hali, kuwapa pole wahusika hapa?
Kwa kweli kwa hilo sina taarifa, ila sidhani kama wapo, kwa sababu kwenye hili boma kutoka jana tupo na leo tupo. Kwanza nasikia mmiliki kama meneja na wasaidizi wake watu wanne wameshakamatwa wanaohusika na eneo hilo, hoteli hiyo. Kwa hiyo nafikiri bado wanafuatiliwa. Kwa hiyo hakuna waliofika, nadhani hamna waliofika mpaka sasa hivi.
Katika kuonyesha mshikamano na familia hiyo, mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi Mheshimiwa Johannes Lukumai alifika nyumbani kwa familia ya Bwana Juakim Mengoru na kutoa pole kwa wazazi pamoja na ndugu wa marehemu. Mbunge huyo alieleza kusikitishwa kwake na tukio hilo na kuwasihi wananchi kuchukua tahadhari ili kuzuia matukio kama hayo kujirudia.
Ni masikitiko makubwa kwa sababu watoto waliofariki ni watoto wadogo. Kijana wa miaka 13 alikuwa anaenda form 1 kidato cha kwanza, na mdogo wake wa darasa la 3 anaenda la 4. Walikuwa wanapelekwa tu kwenda kwa ajili ya kuogelea. Sasa kwa bahati mbaya habari niliyopata ni kwamba waliweza kufariki. Kwa hiyo nilitoka safari, bado sijafika nyumbani, nikaona nijumuike na wananchi hawa kuwapa pole kwa msiba mzito, mzito sana uliojitokeza, na niwape pole sana wananchi wa kijiji cha Kimyak, wazazi wa marehemu, ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huu mzito. Nitakaloweza kusema tu ni kumuomba Mungu aweze kuwapa moyo wa uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki cha majonzi.
Mheshimiwa Mbunge, pengine baada ya kufika na kuwapa pole familia iliyokumbwa na mkasa huu, unatoa rai gani basi kwenye haya sehemu za starehe kama hizi za kuogelea kuhusiana na ile tukio?
Haya maeneo ya kuogelea kawaida kuna watu ambao wanaangalia watoto, maanake watoto sio wote wanajua kuogelea. Kwa hiyo ningeshauri tu kwamba wamiliki wa maeneo kama hayo wawepo na watu ambao wana taaluma hiyo ya kuweza kuangalia kwamba watoto wanaogelea vizuri. Ikitokea tatizo kama lile na mtoto kuzama, anaweza akaokolewa akiwa hai. Kwa hiyo ni muhimu maeneo kama yale yafuatiliwe na watu wawepo ambao wana huo ujuzi wa kuweza kusaidia watoto wanapopata shida ya kuogelea.
Ndugu wa karibu wa familia hiyo, Kenyatta Joel almaarufu kwa jina la Dadi, naye alipata nafasi ya kueleza masikitiko yake makubwa juu ya vifo hivyo, akieleza kuwa familia imepata pigo kubwa lisilo na kifani.
Kwa kweli msiba huu umetugusa sana, na hawa ni vijana wetu wadogo sana, ni tegemezi la taifa. Kwa kweli imetuuma sana, imetugusa sana. Ndio hivyo, ishatokea, maji kishamwagika hayazoeleki tena. Msiba, wanahabari, ni kwamba mimi nilipigiwa simu na mzazi wake. Nilikuwa kwenye shughuli zangu za kawaida, nikawa ameniambia uko sehemu gani, nikamwambia niko Ngaramtoni. Akaniomba akanisihi, hebu kimbia mara moja hapo St. Joseph kwa sababu kuna shida imetokea, mama amepata ajali. Na kweli nikawa nimetoka kwa muda huo huo nikijua kwamba walipata ajali, lakini nikitegemea kwamba walipata ajali ya gari. Lakini nilivyofika pale St. Joseph ndio nikakuta kuwa hawakuwa na gari, kumbe walikuwa watoto walikuwa walienda kuogelea. Kwa bahati mbaya, nafikiri kwa wale wahudumu wa pale hawakuwa karibu, ndio sasa kilichowakuta wale watoto pale, wakawa wamepelekwa pale St. Joseph, lakini haikuwa riski, wakawa wameondoka kwa njia hiyo. Basi ndio tunaendelea kuomboleza ndugu jamaa na marafiki. Imewauma watu wengi sana, lakini hatuna namna, inabidi tu tupambane nao. Basi.
Jamii imeendelea kutoa pole na kushiriki katika maombolezo, huku wengine wakimwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho za marehemu Abednego Joachim na Ebenezer Joachim mahala pema peponi. Mungu azipumzishe roho za watoto hawa wapendwa. Amen.